Unaangalia Goba Online TV. Mimi ni mtangazaji wako naitwa William Goba. Leo nimekuletea kipindi kizuri kabisa, kipindi cha maisha, kipindi cha tabia mbalimbali za maisha. Kipindi kinaitwa Fahamu Tabia 5 ambazo zinaharibu afya ya ubongo wako. Fahamu tabia 5 ambazo zinaharibu afya ya ubongo wako. Ndugu mtazamaji, ubongo ni kiungo muhimu sana kwenye miili yetu. Ubongo ni kiungo muhimu sana kwenye miili yetu. Kwa sababu ubongo ni kama vile kompyuta katika miili yetu. Hatuwezi kufanya kazi yoyote bila ya ubongo. Ubongo ndio ambao una control kila kitu kwenye miili yetu. Huwezi kutembea bila ya ubongo. Huwezi ukala bila ya ubongo. Huwezi ukapanga malengo yako ya baadaye bila ya ubongo. Huwezi ukafikiria kuhusu vitu vya nyuma ambavyo vimetokea bila ya ubongo. Kwa hiyo ni kwamba ubongo ni kiungo ambacho ni muhimu kwenye miili yetu. Sasa leo tuangalie tabia hizi 5 ambazo zinaua afya ya ubongo. Tabia ya kwanza ni kutolala mapema. Kutolala mapema. Vijana wengi kwa sasa hivi hawalali mapema ise. Unakuta wengi sana wanakesha katika mitandao ya kijamii. Unakuta mtu kuanzia saa 2 ya usiku ile mpaka saa 7, saa 8 mtu yupo katika mitandao tu, yuko YouTube. Akitoka YouTube anaingia Facebook, akitoka Facebook anaingia WhatsApp, akitoka WhatsApp anaingia Instagram, Twitter, Google huko. Kwa hiyo ni kwamba yeye anakuwa ni maisha yake usiku ule inakuwa ni kuperuzi tu mitandao mbalimbali. Sasa kitendo hiko sasa kinapelekea ubongo haupati muda wa kutosha kupumzika. Hivyo matokeo ya siku afya ya ubongo inatetereka au inazorota. Tabia ya kwanza. Kwa hiyo vijana wenzangu jamani, mjitahidi kulala mapema, sawa? Kitaalamu wanasema kwamba mwanadamu kwa siku anatakiwa alale sio chini ya masaa 8. Unatakiwa ulale sio chini ya masaa 8. Kwa hiyo ni kwamba ujitahidi upate muda wa kupumzika. Na alafu anasema kwamba usingizi wa usiku ni mzuri zaidi kuliko usingizi wa mchana. Kwa sababu usiku unakuta kwamba kama ni mji umetulia, ni mwili unaweza ukarelax vya kutosha. Lakini wakati wa mchana kunakuwa na vurugu mbalimbali na nini, kwa hiyo hata ile kupumzika inakuwa sio effective, yani haiwi vizuri sana. Kwa hiyo kujitahidi kupata muda wa kutosha wa kulala. Haya, sababu ya pili ambayo tabia ya pili ambayo inaharibu afya ya ubongo ni kutumia muda mwingi mtandaoni. Kutumia muda mwingi mtandaoni. Hii hapa haswa wakati wa mchana. Unakuta vijana mpaka wazee sasa hivi unakuta wanashinda mitandaoni, WhatsApp, TikTok, YouTube hivi.
Unakuta yani kijana akikaa hapo labda yani akaanza kuperuzi mitandao, anakaa masaa matano matano, sita sita, mpaka simu iishe chaji ndo anaacha kuperuzi, au bando liishe ndo anaacha kuperuzi. Kwa hiyo kitu kama hiki hapo kinauchosha ubongo wako, kwa sababu kwanza pale inakuwa ni macho yale, macho yanakuwa yanatumika sana pale. Kwa hiyo yaani ukichukua mwanga wa simu unaharibu macho na akili pia kwa ujumla inaharibika. Kwa hiyo tujicontrol jamani, kutumia mitandao hii ya kijamii, tujicontrol, tusiwe walevi wa mitandao ya kijamii. Kwa hiyo tabia ya pili ambayo inaathiri afya ya ubongo ni kutumia mitandao ya kijamii kupita kiasi. Haya, tuangalie tabia ya tatu ambayo inaathiri afya ya ubongo. Tabia ya tatu ni kutokufanya mazoezi. Kutokufanya mazoezi ya viungo vya mwili. Watu wengi sana kwa sasa hivi wanaona mazoezi hayana umuhimu katika maisha yao, lakini mazoezi ni muhimu sana kwenye maisha yetu, kwa sababu mazoezi yanasaidia kuweka mwili vizuri, mwili wote kwa ujumla vizuri. Mazoezi yanasaidia kuweka mzunguko wa damu katika mwili uwe vizuri. Mazoezi pia yanasaidia kuondoa taka mwili mbalimbali, kama mafuta yaliyozidi yanaondolewa kupitia mazoezi. Sumu mbalimbali, kemikali mbalimbali za madawa, za vyakula ambavyo tunatumia zinaondolewa kupitia mazoezi. Kwa hiyo mtu yoyote asipofanya mazoezi, mwisho wa siku sumu hizi, kemikali hizi zinarundikana katika miili yetu. Kwa hiyo kitu kama hiki hapo kinapelekea hata afya ya ubongo pia inaathirika, au utendaji wa kazi wa ubongo unaathirika pia vile vile. Kwa hiyo ni jambo ambalo tunatakiwa tulizingatie jamani, kujitahidi kufanya mazoezi mara kwa mara. Haya, tabia ya nne ambayo inaathiri afya ya ubongo ni kujilaumu mara kwa mara au kujilaumu kupita kiasi. Kuna watu ambao wakifanya jambo fulani alafu labda likaenda tofauti na jinsi ambavyo walivyotarajia, yaani watu hawa wanajilaumu sana. Unakuta mtu anakaa wiki wiki, kama ni mwezi mwezi mzima, yaani yeye akiwaza tu lile jambo basi anajilaumu kweli. Kwa hiyo kitu kama hiki hapo kinapelekea sasa ubongo uwe na stress, inapelekea upate msongo wa mawazo, kwa sababu unawaza sana kuhusu vitu ambavyo vimepita huko nyuma. Kwa hiyo kwamba mwisho wa siku sasa ubongo wako pia unaathirika, unapata msongo wa mawazo, stress zinakujaa, kitu ambacho kinaathiri utendaji wa kazi wa akili yako. Kwa hiyo ni washauri tu kwamba ikitokea labda jambo fulani limeenda tofauti na jinsi ambavyo ulivyotarajia, piga moyo konde, waza kuhusu future yako, waza kuhusu maisha yako ya mbeleni. Usiwaze sana kuhusu vitu vya nyuma ambavyo vinakuumiza. Angalia mbele, usiangalie nyuma. Okay, Tuangalie tabia ya mwisho, tabia ya tano ambayo inaathiri afya ya ubongo wako. Tabia ya tano hii inasema kuchukulia maisha too serious. Kuchukulia maisha too serious. Yaani kuna watu wanachukulia maisha ni serious sana. Ndiyo, hatukatai. Katika maisha inatakiwa mtu uwe serious sometimes. Lakini ikiwa kwamba wewe muda wote uko serious na maisha, kitu kama hiki hapa pia kinauchosha ubongo wako. Ubongo yaani kama viungo vingine vya mwili, inatakiwa kupumzika. Kuna wakati unatakiwa upumzike. Sasa kama ikiwa kwamba yeye muda wote uko serious, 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 maana yake kwamba ubongo unatumika sana kwenye userious wako. Kwa hiyo kwamba ubongo sasa haupumziki. Kitu kama hiki hapa kinapelekea maendeleo ya ubongo wako yasiwe mazuri. Sawa. Tuwe serious jamani, lakini sio yaani isiwe kupita kiasi. Tuwe serious wakati mwingine. Kuna muda pia wa kufurahi na marafiki zetu, jamaa zetu, ndugu zetu. Kuna muda wa kucheka, takiwa ukae na watu ucheke. Unajua kuna muda pia inatakiwa refresh mind, yani uangalie vitu mbalimbali, labda video mbalimbali, labda michezo mbalimbali, labda ya mpira, ili tu kwamba ubongo wako ufurahie, japokuwa ni kwa muda mfupi. Kwa hiyo hizo ndio zilikuwa ni tabia tano ambazo zinaathiri afya ya ubongo wako.